Ndio umewadia ule wakati wa kuangalia ni nini yaliyoweza kuandikwa siku ya leo katika magazeti ambayo tuko nayo hapa mezani katika studio. Tuna magazeti sita, matatu ya michezo na matatu ya habari za kitaifa na kimataifa. Tukianza na gazeti la michezo, ni gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Busungu assign Yanga SC. Aliwasikiliza Simba wakampa shilingi milioni 30, akaziacha, akatua Yanga kwa shilingi milioni 25. Simba yaiponza Yanga, yapoteza shilingi milioni 200 za usajili. Pluijm ashusha mawinga wawili hatari. Na katika ukurasa huo huo ni kwamba Tegete Nizar wa Mwagawino Mwadui na Wenger anasema Vidal hawezi kupata namba Arsenal. Naingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Champion ambapo habari kuu ni kama zilizoendelea tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza, ambapo Tegete Nizar wa Mwagawino wa Mwadui na Taifa Stars, huu ni wakati wa kusawazisha makosa. Nairobi mabingwa kikapu, na hali kadhalika usajili wa Mbonde waingia dosari Simba SC. Busungu asaini Yanga ndio habari kuu katika ukurasa wa tatu, ambapo kuna habari picha inaonyesha gazeti hili likiwa limeandikwa habari ya Busungu kusaini Yanga miezi miwili iliyopita katika toleo la Machi 30. Katika ukurasa huo huo ni kwamba Cheka amchapa Mthailand kwa TKO. Ni bondia Mtanzania Francis Cheka kama anavyojulikana SMG. Juzi Jumamosi alifanikiwa kumtwanga Mthailand Kiatchai Singwancha kwa technical knockout raundi ya 8, lakini cha ajabu ni kwamba Mthailand huyo alitamka wazi kuwa alikuwa hamuoni mpinzani wake wakati wakipambana. Beki Simba si assign Mbeya City, na habari picha hapa ni sikilizeni. Kocha mkuu wa Taifa Stars Mart Nooij akiwapa maelekezo wachezaji wa timu hiyo katika mazoezi yaliyofanyika kwenye uwanja wa Karume Ilala jijini Dar es Salaam juzi. Simba yaiponza Yanga, yapoteza milioni 20 za usajili. Mabingwa wa kihistoria wa kombe la Kagame Simba SC wametajwa kuwa chanzo cha Yanga kutumia karibu shilingi milioni 200 mpaka sasa katika usajili wa wachezaji sita waliothibitisha kuichezea timu hiyo msimu ujao. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni huyu Messi ni habari nyingine. Na baada ya kombe la FA, Arsenal watamba kutoa ubingwa England msimu ujao. Nachana na gazeti la Champion na sasa tuna gazeti la Mwana Soka ambapo habari kuu hapa ni Simba moto, kikosi kipya utaipenda. Naona ni gazeti la Mwanaspoti, basi tuingie kwenye Mwanaspoti kwanza kabla ya kwenda kwenye Mwana Soka, ambapo habari kuu katika Mwanaspoti ni da Yanga watamu sana, na kunaonekana picha hapo za wachezaji wengine kina Tinoko, Busungu, Kaseke na Mwashivya. Vile vile anaonekana Donald Ngoma. Katika ukurasa huo huo, Sanchez kukosa mechi za kwanza na Rooney na hesabu za mataji. Cholo atoa ya moyoni Msimbazi na Mwantika ngoma nzito Simba. Rooney na hesabu za mataji inaendelea katika ukurasa unaofuata. Katika ukurasa wa pili, da Yanga watamu na Cheka asema kazi ndiyo imeanza. Mwantika ngoma nzito. Wakati dili la kumnasa beki wa zamani wa Azam David Mwantika likiwa bado gumu, Simba tayari limemalizana na winga wao Ramadhan Singano Messi, na sasa wana hakika ya kumbakiza Msimbazi. Dakika 90, Mwalianzi ampora jezi Galas na Malota atoa neno zito la usajili. Kado hajutii kutemwa Coastal. Katika ukurasa wa tatu, Mbeya City mambo ni kimya kimya na Coastal yabakiza wanne tu.
Aitamani Tanzania. Huu ni mchezaji wa mpira wa kikapu wa timu ya jiji la Mogadishu ya Somalia, Nurdin Kukai, amesema angefurahi kama angebaki Tanzania kwa madai kuna timu bora, pia kuna mazingira ya amani na utulivu tofauti na ilivyo kwao. Busungu wafichua siri ya kutua Jangwani na Cholo atoa ya moyoni Msimbazi. Oljoro yaita makocha. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu hapa ni rekodi Wenger kiboko yao kombe la FA. Southampton yafuzu ligi ya Europa. Na sasa ndio tunakwenda kwenye gazeti la Mwanasoka ambapo Simba moto, kikosi kipya utaipenda, Mwantika ndani. Kocha mpya aweka rekodi na kocha Yanga asema Mgosi ni striker hatari. Mapya ya Vengu haya hapa. Na kwenda katika ukurasa wa pili ambapo ni habari nyingi kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza, ila katika ukurasa wa tatu ni Simba kufuru Mwantika ndani. Messi Maguli ajibu wanasubiri Mgosi sasa watamkoma. Na kwenda ukurasa wa mwisho wa Mwanasoka ambapo habari kuu ni kwamba babu amerudi, ni Sepp Blatter tena FIFA. Mwenyewe asema si rais wa wote. Mwenyewe asema ni rais wa wote. Ndio hayo tu tuliweza kuyakusanya katika magazeti ya michezo. Na sasa katika magazeti mengine ya kitaifa na kimataifa tunayo Tanzania Daima, ambapo habari kuu katika Tanzania Daima ni Mwigulu Wasira mnyukano mkali. Leo ni Mwandosya Mbeya na mtoto wa Nyerere Butiama. Kuna nukuu hapa ya Mwigulu ambaye anasema tuna matatizo ya rushwa juu ya rushwa na uchunguzi juu ya uchunguzi. Yaani mtu anatumia fedha alizopata kwa rushwa kuhakikisha anahoga na hatimaye wanaachiwa. Nafikiri itakuwa ni anahonga. Katika nukuu ya Wasira ni kwamba kiongozi mpenda rushwa akiingia Ikulu ataiuza kutokana na kupenda kwake fedha. Mwalimu Nyerere alishatuambia mtu akisema hataki rushwa ni lazima sura yake ionekane hivyo. Marais East African Community wambana Rais Nkurunziza, sikika walia na budget ya afya. Tunakwenda katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima ambapo ni habari kuhusu marais wa Afrika Mashariki wambana Nkurunziza. Katika ukurasa wa 4, Mwigulu Wasira mchuano mkali. Na tunakwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu itakuwa ni Stars yaanza kuiwinda Misri. Manyika Junior aigwa Simba, au ni Manyika Junior aigawa Simba na Yanga wafunga usajili wa ndani. Habari Leo, Mwigulu na Wasira wakoleza mbio za urais. Mwigulu wasema nitawavusha Watanzania kwenda uchumi wa kati. Wasira asema nitafuta jembe la mkono, elimu kuwa ya kisasa. Na leo ni zamu ya Profesa Mwandosya na Makongoro Nyerere. Karume na urais ni habari nyingine iliyopo katika ukurasa huu wa mwanzo wa gazeti la Habari Leo, ambapo leo balozi mstaafu Ali Karume anatarajiwa kutangaza nia ya kumrithi Rais Kikwete. Katika ukurasa huo huo tuna habari picha ambapo ni Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini akisalimiana na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, huku Rais Jakaya Kikwete akiwaangalia wakati walipokutana Ikulu jijini Dar es Salaam jana na kufanya mazungumzo juu ya mzozo wa Burundi. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo Mwigulu na Wasira ndio habari kuu katika ukurasa huu, na vile vile habari ya marais Afrika Mashariki wataka uchaguzi Burundi uahirishwe. Katika ukurasa wa tatu, Balozi Karume ajitosa tena urais na Nyalandu kuchukua fomu Julai 7. Wasomi UDOM wakataa rais atakayeuza nchi. Membe ashukuru taasisi za dini atuzwa. Katika ukurasa wa 4 wa Habari Leo ni wizara kufunga bajeti wiki hii.
Na Mokiwa ataja sifa za rais ajaye. Sheria ya gesi kuwezesha ubia wa uwekezaji. Na katika ukurasa wa 5, Chuo Kikuu Dar es Salaam kufundisha Kichina. Kikwete mtendaji mkuu wa Unilever wakutana. UDSM waonywa kuhusu ngedere. Sikika yataka fedha za dawa ziongezewe. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo ni Messi afichua mazito Simba. Wavu Zanzibar kuanza Juni 9 na Nchemba kutoisahau michezo. FM Academia wakonga nyoyo na Chelsea wapania kushinda Australia. Tuna achana na gazeti la Habari Leo na mwisho tunalo gazeti la Mwananchi, ambapo habari kuu hapa ni Mwigulu nasema nitawavusha Wasira Tanzania mpya. Mwigulu asema nitawavusha, Wasira anasema Tanzania mpya. Watangaza nia kuwania urais wakiwa Dodoma na Mwanza, na Nchemba ahidi kuipeleka nchi katika uchumi wa kati. Wasira asema uzoefu wake utambeba. Na habari picha katika ukurasa huo ni wanaonekana wagombea hao wawili wakijinadi. Dr. Slaa asema nina shaka na uchaguzi mkuu, na Membe asema wapimeni watangazania. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi na ukurasa wa 3 habari ni kuhusu Nchemba na jinsi atakavyowavusha wa Tanzania. Hali kadhalika ni makala ndefu kumhusu yeye Nchemba ni nani hasa, na kama anavyoonekana katika habari picha hapa juu akiwa pamoja na familia yake vile vile. Katika ukurasa wa 4 Wasira asema hii ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Na katika ukurasa huu wa 4 na 5 vile vile habari ni kuhusu hawa wagombea wawili ambao wanawania urais. Pia kuna nukuu hapa ikiwa ni ratiba leo: Profesa Mark Mwandosya mjini Mbeya, Makongoro Nyerere mjini Mwitongo Butiama, na Jumanne yani kesho itakuwa ni Dr. Titus Kamani mjini Mwanza, na Juni 7 ni Bernard Membe jimboni Mtama. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ambapo ni habari za michezo, na habari kuu hapa ni habari picha, wachezaji wa Arsenal wakishangilia baada ya timu hiyo kufanikiwa kunyakua ubingwa wa kombe la FA baada ya kuifunga Aston Villa katika mchezo wa fainali uliofanyika kwenye uwanja wa Wembley jijini London. Arsenal ilishinda 4-0. Yanga kulamba milioni 80. Ni kwamba mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga watakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 80 kutoka kwa wadhamini wa ligi hiyo kampuni ya Vodacom hivi karibuni. Habari nyingine zilizopo hapa ni soka. Ngasa asaka nyumba South. Kuna nukuu hapa sema, nimekuja hapa kwa lengo la kuhamia rasmi, sasa tunakwenda kuangalia nyumba mimi na bibie Radhia. Unajua mambo ya nyumba ni ya kina mama. Na katika habari picha hapo ni kwamba Mrisho Ngassa akiwa na mkewe Radhia Mngazija baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Tambo Johannesburg, Afrika Kusini jana. Basi ni hayo tu tulioweza kuwakusanyia katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo sasa baada ya muda usio mrefu tutajiunga na Irene na tuweze kuendelea na kipindi cha Morning Trumpet kwa yale yaliyobakia.